Baada ya vita vya pili vya dunia, nchi za Ulaya zilifilisika kabisa, zimefilisika. Nchi za Ulaya zote zilikuwa magofu, zimepigwa na vita ya kwanza ya dunia. Lakini kwa sababu Marekani vita ya kwanza ya dunia haikupigana kwenye ardhi yake, alikuwepo kiongozi mmoja ambaye akaleta plan, waziri wa mambo ya nchi za nje, ambaye akaleta plan kwamba nchi za Ulaya zote ambazo zimeathirika na vita zisaidiwe kifedha. Zikasaidiwa nchi zote za Ulaya. Lakini angalia vizuri kwenye hiyo Marshall Plan, wakasema 5% ya fedha yote iingie kwenye mambo ya usalama. Kwa kila nchi iliyosaidiwa 5% of the money ikaingia kwenye kuunda vyombo vya usalama. Ukiwa na vyombo vya usalama imara, nchi zote ziko vizuri leo, Ujerumani, Uingereza, wote walioathirika na vita walishatoka. Na nchi zozote ambazo hazikuingia kwenye Marshall Plan bado zipo, lakini zinachechemea chechemea. Lakini nchi zilizoingia kwenye Marshall Plan zikafaulu. Vyombo vya dola imara na semi autonomy. Narudia tena semi autonomy, kwa maana kwamba vinajitegemea fulani, havijitegemei kwa 100%, lakini vina uwezo wa kuchuja mambo, kudigest mambo, kuclassify mambo na vikatoa uamuzi wa kitaaluma kwamba sisi bwana wanajeshi kitaaluma ni 1 2 3. Sisi bwana wanajeshi, sisi polisi kitaaluma ni 1 2 3. Sisi magereza sisi ni 1 2 3. Uhamiaji, sisi idara ya usalama kitaaluma tunafanya hivi bila interference ya wanasiasa. Sasa kwa hiyo nikasema ni muhimu sana vijana wanajeshi, jeshi la polisi, magereza, uhamiaji na wanajeshi wetu walipwe vizuri. Ukiwalipa vizuri unafaulu. Sasa mtu anasema bwana Gwajima watalipwaje vizuri na wewe unajua kabisa uchumi wa nchi yetu ni mdogo. Nikawapa mawazo very simple. Kwa mfano, jeshi la wananchi, sisi Tanzania ni nchi inayoendelea, tuna bajeti za ujenzi. Kwa mfano, jeshi la wananchi likawa na makampuni ya ujenzi kama vile ilivyo Suma leo, Suma JKT, lakini tukapanua zaidi ya hapo. Jeshi la wananchi likawa na wing ya kampuni ya ujenzi wa barabara, kampuni ya jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini ya ujenzi wa barabara. Maana yake kazi zote za ujenzi ambazo zinapatikana katika nchi zinapewa hiyo kampuni, pamoja na kampuni zingine za Kitanzania. Zikipewa kampuni, kwanza wanajeshi tutapata faida mbili. Faida ya kwanza, ule uwezo wao wa kumove kwa haraka. Jeshi ndiyo organ peke yake duniani ambalo huwa lina move kwa haraka na kwa amri. Namba tatu, namba mbili ni